E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wema Sepetu bwana pia naye amejitokeza hapa kwa Whozu baada ya Whozu bwana kuwa ametoa anaita public announcement kwamba leo saa 6 usiku atakwenda kuachia ngoma ye pamoja na Zuchu. Watu wakaanza kusema eti mwanaume wa ex wa Diamond anatoa wimbo na mpenzi mpya wa Diamond. Wengine wakasema kwamba mpenzi mpya wa ex wa Diamond anatoa wimbo na mpenzi mpya wa Diamond. Kwamba mpenzi mpya wa ex wa Diamond anatoa wimbo na mpenzi mpya wa Diamond. Wengine anasema mpenzi wa ex wa Diamond anatoa wimbo na mpenzi wa Diamond. So Wema Sepetu bwana naye bwana amejitokeza hapa kuonesha kwamba ye pia amesupport collabo kati ya Zuchu pamoja na Whozu, kama ambavyo tu Wema Sepetu pia alisupport Whozu kwenda kumuomba Tunda aweze kushoot video Tunda akiwa na Ndalo kusapoti wimbo wa Whozu. Unaona bwana. So yes, hapa Wema Sepetu pia akajitokeza hapa kwa Whozu kutia comment baada ya Whozu bwana kuwa amesema kwamba leo saa 6 ataenda kukinukisha na Zuchu, ambako Wema Sepetu bwana amekuja hapa na kuweka emoji za moto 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 sana. Unaona bwana, moto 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 sana hapa. Baada ya kuwa Wema Sepetu ameweka hizo emoji za moto, Whozu akaja akamjibu Wema Sepetu kwa kumwekea emoji ya love. Akasema kwamba dada Wema utaunguza page yako, maana sio kwa mimoto hiyo dada. Utaunguza page maana sio kwa mimoto hiyo dada. Okay. Huyu akaja akasema kwamba chununua baby Wema kapendeza. Huyu akaja kwa emoji za kucheka. Huyu akaja akasema dingo dingo. Huyu hapa mwingine akaja akasema away away away. Huyu akasema kwamba wasije kukuzomea shemeji yangu Zuhura na Nasibu, kwamba wasije kukuzomea shemeji yangu kisa Zuhura na Nasibu. Yakaja akasema pameanza kuchangamka. Mimi nimeona picha ya Wema Sepetu na Diamond kule. Kwa sababu kwamba mshenzi wewe. Kwa sababu kwamba si huyu akasema kwamba waiting, mimi napenda kile kiitikio tu. Huyu akaja akasema kwamba ngoja tu ni reply, maana dada unaonekana unajitahidi kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema me I may good far but not far from good music. Me I may good far but not far from good music. Alafu akacheka kwa sababu kwamba kwenda kwa sababu kwamba studio conversation kati ya Zuchu na Chibaba Zuchu. Anasema mwenzio huwa akilalaga ana mtaja Chimama. Chibaba akasema hata mimi hivyo hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba wameisha, kwa sababu kwamba ngoja nijibu tu maana Whozu kakuruka. Huyu akaja akasema kwamba kuba babake. Huyu akasema kwamba shemeji yako huyo, kwa sababu kwamba muda mdogo wangu. Huyu akaja akasema, akasemaje huyo? Huyu akaja akasema hii itakuwa ni kali, kwa sababu kwamba itakuwaje sasa, kwa sababu kwamba nimependa hii, kwa sababu kwamba kwa hiyo aliyekuwa demu wa Diamond mchumba wake anatoa wimbo na mchumba wa Diamond, huwezi kunielewa. Eti kwa hiyo aliyekuwa demu wa Diamond mchumba wake anatoa wimbo na mchumba wa Diamond. Kwa sababu kwamba kuba babake, naona hiti linaenda kutokea mishale ya saa 6. Kuna saa kwamba tuondoke, kwa sababu kwamba unataka umpindue Mrs Pididi. Huyu akaja akasema kwamba aka ukorofi huko, ukorofi wao huko. Huyu akaja akasema kwamba anaogopa mimi, mtoto moto unaenda kuwaka leo. Big Brother Diamond. Kwa sababu kwamba namtoe video bwana Zuchu, mbona featuring zako nyingi za nje ya WCB hamtoagi video why jamani?
Kwa sababu kwamba utamu tu njoeni. Okay. Kwa sababu kwamba natamani mtu aje. Huyu akaja akasema kwamba Wozuchu, Wozuchu. Huyu akaja akasema kwamba kumeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba ni kweli kesi zako zimeisha kama unavyoamini. Lakini mbona haubadiliki kitabia, kiuchumi, kielimu? Na kwani umekuwa mwenye hofu na kwa nini umekuwa mwenye hofu na kila kitu, hata vitu vidogo tu? Tunachoamini ni kuwa ukimpokea na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako ni lazima ubadilike tu. Mwenye masikio na asikie. Kwa sababu kwamba we are done. Kwa sababu kwamba ukisikia ile away ya Jaiva ndo hii sasa. Mama Whozu anaga kazi chafu, ukija kwa Zuchu ndo umeua. Umesafirisha lakini wachimba kaburi hawapo. Kula goma la mwaka hilo. Kwa sababu kwamba hao wapenzi wenu Diamond na Wema walikuwaga wapenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba kimeumana, yani sasa hivi hakuna kupeana muda, ni ngoma juu ya juu. Kwamba ni ngoma juu kwa juu. Huyu akaja akasema pia kwamba ni amapiano au kwa sababu kwamba umeambiwa subiri saa 6. Una shida gani mbongo? Huyu akasema pia kwamba hit song ya kufungia mwaka kimeumana hatari. Huyu akaja akasema pia kwamba da, anasema kwamba mtu najua this time Zoo utazingua. Kwa sababu kwamba upo na president wa ex wa president wako. Kwamba uko na okay, kwamba uko na president wa ex wa president wako. Huyu akaja akasema pia kwamba welewumi. Huyu akaja akasema Wozuchu, ngoja nitunze bando langu. Number 1 October hit. Tuondoke, tuondoke. Hongera sana kaka, ndo umeanza mziki rasmi Whozu.